Jamani, hii ni Chelsea gani? Ati World Champions walibeba Champions na kina nani jameni? Kwani wanapiganga nani hii Chelsea? Ati Chelsea ni wabaya, oh. Wamekuja comeback, yani wanapigwa home, wanapigwa away and far far away. Wameenda mpaka Italy. Juzi hao kufunga hata bao against Bournemouth. Tena wameenda wakafunga mapema ati wana celebrate, una celebrate nini na game haijaisha? Na tunajua vizuri Chelsea haiwezi win. Haiwezi win kitu. Wamekanyagwa kichwa tena na Atalanta. Atalanta inakuja comeback. Comeback. Ai, Chelsea imeisha kama kamisi. Hii imeisha kama bei ya kamisi. Imeisha kama baika. Hakuna kitu hapo imebaki hapa. Waende tu waanze biashara nyingine ya kama ni kuuza pombe, kama ni kufungua biashara ya nini kwe, kama ni kutengeneza chai, kutengeneza nini majani. Ai, hiyo ni kitu gani? Uwanja wanafanya nao nini? Kuna
Wewe, Joao Pedro, Reece James assist, Reece James assist. Wewe.
Ambia hii ni Chelsea. Hapa hawa tunawapakata hawa. Hawa hapa hakuna kazi ati Atalanta. Sisi ni Chelsea, ni Chelsea mpya bwana. We are world champions. We win when necessary. Uzuri tunajua kikombe yetu, kikombe yetu ndio hiyo. UEFA Champions League. Ilete mapema wewe.
Bwana Atalanta wakitaka vita si wangesema. Munaweka Wesley Fofana miguu kwa uso. Ndio tulete Tosin mfunge. Mumengoja Tosin akuje ndio mfunge. Huyu Tosin na Badiashile wakiwa hapo nyuma. Ah bwana, nilikuwa najua bwana. Lakini nyinyi wa Atalanta nyinyi kama ni wakali tukutane finali. Kama mko wakali tukutane finali. Mngetaka vita si mngesema jamani. Wesley Fofana anawekwa kiatu kwa mdomo. Wesley Fofana defender, super defender. Amewekwa kiatu kwa mdomo jamani. Mpaka akatoka. Kama si Fofana kutoka, kama si Wesley, hamngepata kitu hapo. Hamungepata kitu bwana. Anyway, kijana Joao, kijana Joao, kijana Joao, turudi hapa kwa ligi tukanyange watu. Hawa Atalanta wako na maringo, wanaweka madefender miguu kwa uso bwana. Hawa Atalanta wasifanye makosa wajileta darajani. Wasifanye makosa wajileta darajani. Anyway, kama ni wakali wakuje pale finali bwana.
Ni nini?
Na celebrate bao ya Joao Pedro. Na celebrate bao ya Joao Pedro alifunga against Atalanta.
Pedro amefanya nini?
Bao hata haijakaa. Wamesema ni sawa, fungeni first half, second half tunakuja na comeback jameni surely. Ai, Joao Pedro akifanya hivi timu haiwezi win. Akifanya hivi hii hakuna kitu. Mpaka tumepata Garnacho wasaidie wapi? Chelsea meka. Ati walisema ati oh hakukuwa na sijui nani nyuma Fofana, Fofana ndio alikuwa. Chalobah ndio amekuwa surely. Ai, kwani ni baya aje hii? Hii Chelsea kwani ni nini shida? Ni nini shida? Kwani Champions League wameenda kufanya nini huko? Nasikia ati hiki kikombe ni yao, kikombe gani? Si nisikia walisema Champions League ni yao. Ati Champions League ni yetu, ni yetu. Yenu na nani? Kwa nani anawapatia kikombe? Champions League nani anawapatia? Mwache jokes. Wewe.
Bana, kama kuna kitu tunajaribu kuavoid kwa hii UEFA Champions League ni kitu inaitwa kukula rahisi. Hatutaki kula rahisi, ndio maana tunataka ma team serious. Akina Barcelona hizo ziletwe. Hii mambo ya Atalanta tutapiga tena, maadui kibeba maadui waanze mdomo ati ulipatana na sijui Atalanta ikiwa wanyonge, sijui ulipatana sijui na timu gani. Leteni kali kali, leteni kubwa kubwa, leteni akina Visca Barcelona, akina Ajax, watu wako na experience ya hii kikombe. Hadi sijui Atalanta jamani, imeokotwa wapi? Imeokotwa where? Enzo Maresca, ukipewa ndogo hata usiwin. Usiwin ndogo, tunataka nono nono. Ndio tukibeba maadui wakose kitu ya kuongea. Maadui wakose kitu ya kuongea. Pale Club World Cup nilienda nikapiga hizo zote ndogo, wakaongea mingi ati umekula rahisi. Conference nikapiga zote ndogo nikabeba, wakaongea umekula rahisi. Hapa kwa UEFA sita make the same mistake. I won't make the same. Hapa kwa UEFA nataka kubwa kubwa. No, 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 no. Nikanyange zote chini. Nibebe kikombe yangu niende home. Mimi nibebe kikombe yangu niende home bana. Maresca, tuende na hii kikombe, hakuna ndogo. Kubwa kubwa peke yake bwana.
Caicedo hakuwa ama alikuwa? Caicedo si alikuwa Moisés Caicedo. Leo wamekuwa ati oh, tuna miss Caicedo. We miss Caicedo. Huyu ndio mwenye tunakosa sasa, ndio maana hatufungi bao. Tunapigwa na Leeds. Oh, tuna draw na Arsenal. Oh, hatufungi bao against Bournemouth. Ndio hii Caicedo amekuwa. Caicedo amekuwa. Mtuambie ni nini tena iko na shida? Caicedo si ndio amekuja? Akacheza yake yote 90 minutes. JMO alikuwa place anachezanga kila siku. Natural position. Ni nini shida tena jameni? Ai, mtatuua na furaha jameni. Hatukuwa tumesema hivi. Hatukuwa tumesema hivi Chelsea timu ndogo itauliwa hivi jameni. Ai, kila siku. Kila siku ni kukanyagwa tu. Ni siang, siang, siang.
UEFA Champions League match day. Na before tuende sana, kama chali yako ni wa Man U, leo wasitoke. Leo wasitoke. AFCON iliisha jana. AFCON tulimaliza jana. Kama chali yako ni wa Man U, kae kwa nyumba. Tunaenda kucheza kikombe inaitwa UEFA Champions League, ligi ya mabingwa. So hapa hakuna mambo ya sijui watu walipiga timu iko na pointi mbili. Hapa stories za kupiga timu iko na pointi mbili usituletee. Hapa inataka ma team serious kama the mighty and famous Chelsea FC. Timu inashika Barcelona inakanyanga inaweka chini. Anyway, watu wangu, today is a match day manze. Atalanta, Atalanta. Mjue hii kikombe yetu hatupigwi. Hapa kwa kikombe yetu mkae rada. Hapa Chelsea inapita na watu, iwe wewe ni Barcelona, iwe wewe ni Ajax, iwe wewe ni nani, bora ni UEFA Champions League, the mighty and famous Chelsea FC. Lazima ikuonje bwana, lazima tukuweke down, lazima wewe, timu kubwa inacheza leo manze. Hey, mimi naye nafurahia manze. Ati leo naweza ona Caicedo. Ati leo naweza ona Caicedo wewe. Kijana 25. Asi hey, isikue.
Mimi nilikuwa naomba watu wa UEFA kitu moja. Wasituletee fixtures za ball sahi. Hii ni December bwana, watu wako sherehe. Watuletee fixtures. Tuna fixtures za birthday pale. Si Reece James birthday yake ilikuwa juzi. Si kuna Fofana mbele. Si kuna Badiashile mbele. Sasa tuko fixtures za birthday. Sasa ni masherehe. Sisi ni wasanii, we are the world champions bana. Sasa ni masherehe. Hii December hatutaki mambo mingi. Ni masherehe, masherehe, masherehe. Hatutaki kucheza ball. Weke tu zero. Sisi tuanza January kucheza ball. Weke tu point zero. Lakini mimi kitu najua, Maresca anajua kupima hewa. Maresca anajua kupima hewa. Hii kikombe ya UEFA hii si mchezo mchezo ndio tunaenda nayo hivyo. Si ni mchezo mchezo ndio tunaenda nayo. Hii ni Chelsea na mafans wa Chelsea peke yake ndio wanajua timu yao.
Mimi naamka sisi kama world champions, napata ati tulikuwa tunacheza. Ati tulikuwa tunacheza sijui na timu inaitwa Atalanta. Atalanta ni talanta bwana. Eh? Yaani mmeamua kutuharibia wachezaji huko, mwachokeshe na sisi tulikuwa birthday party. Tulikuwa birthday party ya Reece James. Na sisi na nyinyi mko hapo mkicheza. Ai, hii timu yangu manze. Lakini sisi kitu tunajua, bado finals tutafika, tutafika na tutawaletea hii kikombe hapa England. Tutawaletea hii kikombe bana. Lakini Maresca bana. Maresca yani uliamua December. December hutawahi tupatia furaha. Hii ni stress gani bana? Ai Maresca, Maresca utatuua na stress bana December. December tunafaa kuwa tuna celebrate bana. Ai gafa, gafa. Tunaumia bana. Tunaumia sisi kama mafans. Yaani hatu win December. Ai Maresca bana, inauma bana.
Atama, what are you looking for now?
I'm looking for Caicedo. I heard he's the best midfielder in the whole world, so I'm looking for him. Did he play this match against Atalanta? Did he play?
It's like
Me, I did not see him. So Caicedo. Wait, Kai is here. Let's keep it. Caicedo. You know the rubbish. What Jaga Jaga champion.
Maresca usiniambie hizi vitu unataka kufanya sahi. Usiniambie hii ujanja ulifanya Club World Cup ndio unataka kufanya sahi. Yaani unataka tupigwe pigwe na hizi timu ndogo. Vile tulipigwa na Flamengo, tufike final ndio tupige timu kubwa finali. Ai Maresca, hiyo sahi hatutakubali. Sahi tuko serious bana. Na hii December watu wametudharau sana. Tunataka hii December to win. Maresca usitufanyie hivyo. Anyway, sisi kama Chelsea tunajua coach wetu hajawahi maliza season bila trophy. Coach wetu hajawahi maliza season bila trophy. Yeye kila season lazima atoke na kikombe. Kila season lazima atoke na kikombe. Na hii Champions League. Hii Champions League si tuko finali. Sisi tunajua tuko finali. Sisi hatuna stress. Tunajua tuko finali. Hii Champions League hii si ni kama Club World Cup hii. Mdogo mdogo polepole tunabeba hii kikombe. Si tunaipeleka nyumbani asubuhi na mapema. Si tunaipeleka nyumbani. Wewe Chelsea timu mbaya wewe. We are still the world champions. Si badge ndio hii hapa. Imeng'oka. Haiwezi ng'olewa na binadamu. Hii inang'olewa na president wa FIFA peke yake, Gianni Infantino. Na pia hawezi mpaka 2029. Shida ni nini? Masaa.
Chelsea ni watoto wajinga. Chelsea nyinyi ni watoto wajinga Coco Melon. Chelsea, Chelsea, Chelsea.
Bwana, kwani Chelsea wachoki kupigwa na baji ya Club World Cup? Kwani Chelsea fans hamchoki kupigwa na baji ya Club World Cup? Bwana, Atalanta imeshakanyaga shingo ya mtu. Atalanta mkeni imeshakanyaga shingo ya Chelsea bwana. Chelsea imepigwa tena. Chelsea imepigwa tena bwana. Hey, Chelsea inapigwa. Chelsea inapigwa sana. Hey, Chelsea ina mliwin mwisho lini?
Muliwin mwisho lini? Ile draw ya Arsenal iliwafanya mkachanganyikiwa. Siku hizi hamjui mpira. Caicedo amecheza, James amecheza na Atalanta imekanyaga shingo ya mtu. Atalanta imekanyaga shingo ya Chelsea na Club World Cup. Ati yo Club World, bana Club World Cup haichezi. Yo Club World Cup haichezi. Atalanta endelea vivyo vivyo. Sisi Chelsea wako namba 11, sijui namba 12 huko nyuma. Tunaomba top 8 mwezi, au mwezi na top 8.
Take me back to the Conference League, because I'm sick of all the teams in the Champions League playing with Chelsea's butthole and Chelsea not being able to do nothing about it, as if we were a Me Too victim. I'm losing all my trades on Kalshi.
World champions. Hey, Barcelona, what have you done to our world champions now? Ever since they defeated you guys, glory dey far from them. They've now played 4 games. They drew 2, lost 2. Ijemeo. Hey! World champions against Atalanta that lost to Verona 3-0 last game before this game. What is really happening? At first it was Tosin that was their scapegoat. Who else are you going to blame now? Una matter don't pass, be careful. Una don't go beat una who una no suppose beat.
Yaani kuna vitu zingine sasa ni kali kushinda Chelsea. Hii baridi ya Disemba ni kali kushinda Chelsea. Sasa watu wa Chelsea mlikuwa mmetoka kufanya nini? Hizi ndio game mnakujaje ku hate watch Man U na Wolves? Game za ku hate watch ni kama hizi. Like unajua alafu unakasirika. Sasa mtu wa Chelsea nikikuuliza unakasirika na ulikuwa unajua matokeo before hata utoke. Haikuwa mshinde. Leo ilikuwa mshinde na wapoa wenyu home. So next Tuesday tuzingatie hizo.
Chelsea fans, sijui kama mmenote hii kitu, sijui kama umeona ama ni mimi peke yangu nimeona. Nani ameona Josh Acheampong venye anacheza? Nani ameona huu mtoto venye anacheza? What else do we need? Enzo Maresca, what else do we need? We need Josh Acheampong to start each and every match. We need this kid. Si zile upuzi unatuleteanga Tosin. Without Tosin, we are doing it. We need Josh Acheampong bwana. Ama mnaonaje watu wangu? Leo hata nimefurahi, timu yangu inanipeanga furaha. Nilijua tu Chelsea natakanga kukimbizana na hizi teams za huko huko nje, tubebe vikombe kubwa kubwa. Mnaweza kimbizana Premier League wenye wanataka kushindana Premier League, lakini zote tuko top 4.
Mheshimiwa Spika, mahali imefika sasa. Kama Chelsea wangekutana na Butere Girls leo, Butere Girls bila shaka wangetoa points 3 rahisi tu.
Mheshimiwa Spika, sio Butere Girls tu, hata Shamberere wangevurutia Chelsea chini sai.
Taratibu maji yanaanza kujitenga na mafuta. Wanaume Atalanta, mwanaume Scamacca. Migos FC, Taratibu kabisa maji yanaanza kujitenga na mafuta. Mwanaume Scamacca. Migos FC vipi? Mnaendeleaje na hali? Mwanaume Scamacca. Leo na furaha sana. Migos FC mimi huwa nawaambia nyinyi ni wabovu.
Chelsea itapigwa na pia Arsenal itapigwa. Sasa ni kama mnatumiss huko UCL. Wanatumiss ndio maana wanatuwekea hizi games on Monday. Pia hiyo game night zingine ziko on Monday.
Yeah, Bournemouth.
Wanatumiss sana kucheza sisi kucheza Champions League. Lakini msijali, tunarudi. Tunarudi na hiyo ni kumaanisha
Yaani washatupiga. Hawataki hata ni enjoy. Hawataki hata ni enjoy hii win ya Atalanta. Mbona Maresca anataka nimchukie? Mbona unataka hii Chelsea hata haikuangi serious bwana. Ai, hii ni Chelsea gani? Lakini kitu najua ni tutabeba hiyo UCL. Sita huko Club World Cup tulipigangwa na katimu kingine hapo. Ilikuwa inaitwa aje? Close.
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Full time Atalanta 2 Chelsea 1. Yani hawa world champions ni viwete, world champions wanyonge, wanapigwa kila pahali. Ni wakati wenu wa kuteseka. Yani hata sienda mngesema sisi tuwapatie Mason Mount wetu akuje awasaidie. Ama FIFA fanyeni hivi, toeni hiyo timu hapo, hiyo Chelsea hapo Champions League, mlete Manchester United. Ingekuwa sisi tungepiga hiyo Atalanta kama 10 hivyo. Na kama timu yako haijachukua 3 points kutoka kwa Chelsea, nyinyi wanyonge pia. Na sitaki kusema ni Arsenal.
We, amkeni bwana, amkeni. Wamefungwa tena bwana.
Wa UCL night. Hey, hakuna kitu imeniuma sana kama hii bao ya Chelsea. Hakuna kitu imeniuma sana kama huyu kijana wa hivi amerudi. Huyu kijana wa hivi amefufuka. Lakini si Chelsea ni ile ile tu. Chelsea ni ile ile tu. Tunajua trend yenyu. Mnafunga wa kwanza ndio sasa mtushtue, lakini si hatushtuki juu tushawazoea. Tushawazoea. Hii ni Atalanta. Hii ni Atalanta. Hii si hizo timu ndogo ndogo zenye mmezoea za walk in the park. Hii si PSG, hii ni Atalanta. Hii si Barca. Hii ni Atalanta. Tumewazoea. Lakini sasa leo nayo itakaa mbaya. Leo kazi ipo. Hamwezi toka huko kwenyu bridge mkuje kwa wenyewe ati mdhanie mtawafunga. Poleni. Leo nayo Chelsea ikishinda. Chelsea ikishinda mniite ng'ombe. Juu mimi najua ai Chelsea si ni ile ile tu.
So, Enzo Maresca, umeamua kuwa Santa wa 2025. Hii December tu ni kudish out points. Ni sawa. Waendelea kuwa Santa kabisa. Dish out kabisa, peana kabisa. Tasema nini?
Ni haja gani uqualify Champions League na upigwe? Ni haja gani utoke kwenyu bridge uende Gewis na upigwe? Ni haja gani upige Barca na upigwe? Yaani Chelsea, si niliwaambia Chelsea ni ile ile. Chelsea ni timu ndogo. Chelsea yani Chelsea ni timu ya ufala. Chelsea ni Nduthi FC. Sasa si ndio hiyo matokeo. Tuliwaambia hii si timu ya kuchezea. Hii ni Atalanta. Hii si timu ndogo ndogo zenye mmezoea. Hati tuliwaambia, tulijua mnafunga wa kwanza mtushtue na hatuwezi shtuka. Ni haja gani uqualify Champions League? Chelsea sasa, nyinyi jaribuni tu FA sasa. Mimi hata sijui ndawaambia nini. Jaribuni tu FA. Juu EPL tushachukua, Champions League ndio hiyo mnatolewa. Ai Chelsea. Chelsea, ama shida ni hiyo jina yenu mbadilishe. Ati blue is the color. Ai blue. Tuliwaambia red ndo color. Ni haja.
Arsenal na Manchester, hello. Kuuliza na siku ubaya, kati ya Chang'aa na Chelsea gani kali?
Na majirani wata witness, yani bad boy kijana wa
Na bwana, tuliambia Club World Cup winners wasi celebrate hiyo draw ya Arsenal ya 1-1 sana. Tuliwaambia wasi celebrate hiyo draw ya 1-1 ya Arsenal sana. Siku hizi ni kama wamesahau mpira. Siku hizi ni kama Chelsea wamesahau mpira. Caicedo kwa uwanja hafanyi kitu. Reece James kwa uwanja hakuna kitu wanafanya maana. Tuliwaambia bwana, hiyo draw ya Arsenal ya 1-1 ni sisi tuliwapatia tu. Ni sisi kama Arsenal tuliwapatia, at least mcelebrate mfurahi. Kumbe mlisahau mpira. Kumbe mlisahau mpira. Siku hizi Caicedo unapigwa hadi na Club World Cup badge jamani kwa nguo. Chelsea iliisha. Na tofauti ya Chelsea na Manchester ni jezi. Mwingine anacheza on Monday na mwingine anacheza on Tuesday. Mwingine anavaa blue na mwingine anavaa red bwana. Hizi timu ziliisha bwana. Mimi siwezi pigwa na badge ya Club World Cup. Siwezi pigwa na badge ya Club World Cup back to back. Hata dombolo ya Yesu ipigwe hivyo. Hata dombolo ya Yesu ipigwe hiyo design. Chelsea inapigwa sana. Chelsea inapigwa sana bwana. Si Monday, si Tuesday, si Friday, si Saturday. Hey, Chelsea.
Mafans wa Chelsea watulie, timu iko sawa. Si unajua Maresca hajaienda season bila kikombe. So watulie, hii timu lazima itoke na kikombe. Na naona hii UCL lazima tuende nayo. Hii EPL acha tuache mandugu wa Manchester wakanyagane. Juu najua kuna mie niko worried sana na Man City. Juu ende anabeba. Ya hao wengine sitaki kujua ni akina nani wanabeba, but wapigane, sisi tuko na UCL yetu huko. Si unajua tunaenda kidogo kidogo kama underdog, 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 fika finali napatana na Bayern, PSG gani, sisi tunanyorosha na tunapata kikombe.
Shukran sana.
Sawa sawa.
Atalanta! Come on! Chelsea, if to say you know, if you not beat Barcelona, because what's going on? Since you beat Barcelona, no show, no road, nothing. Nothing. You cannot win games again. You use all your energy, all your power to play Barcelona. And Arsenal, since then, how far? No, no show again.
Oh, my enemies are suffering. And you know the funny part? I predicted this match and I wanted to make a video. See what laziness go cause. I wanted to make a video on this and say that Atalanta was going to defeat Chelsea. But I was too lazy to just get up and make that video. That was how time went and match started though. And for by now, for don't they call myself Prophetess Josie. Come on!
Arsenal na Manchester, hello. Kuuliza na siku ubaya, kati ya Chang'aa na Chelsea gani kali?
Na majirani wata witness, yani bad boy kijana wa
For sure, hii game ya Atalanta against Chelsea. Niseme Atalanta wamecheza ball poa sana. In fact wana deserve hiyo win, lakini pia niseme referee tena naye amecheza mbaya tena. Referee amecheza mbaya kabisa. Ukiangalia Chelsea ilikuwa apate penalty hapo. Kuna jamaa handball imefanyika, imekuwa tu imehappen hapo kwa hiyo goal. Sidhani kama hiyo ni ball to hand, sidhani. Hiyo ni handball direct. So nadhani Chelsea wamenyimwa hiyo chance ya win kwa hii kitu. Lakini Atalanta pia wana deserve a win kwa sababu wamecheza ball poa. Wana deserve, wamecheza ball poa. But mi hapa ningeomba ikuwe draw. Ningetamani ikuwe draw kwa sababu kila timu imecheza ball poa. Kila timu imecheza ball poa. Lakini a win is a win. A win is a win, guys. A win is a win. Na ime
Run away. Run away. Run away.
Chelsea is a failed club already, but then Atalanta, thank you for saving me from noise tonight. Thank you, Ademola Lookman. Thank you, everybody, from saving me from the hands of Chelsea fans. Chelsea fans, I don't understand what you guys have been playing all season, all honestly, because the only game I can say you people played was the one against Barca and the one against Arsenal, which you people drew. But aside any other game, you people have been so pathetic. I cannot believe it.